Ni juhudi kubwa ya kamanda na vijana wake katika kutunza hili pori. Kama mnavyoona, hili pori limezungukwa na vijiji vingi. Kwa hiyo kulitunza ni kazi ngumu sana, haswa kwa watu ambao wanataka kuja kuchukua kuni, kwa watu ambao wanataka kuja kujenga, na vile vile kwa wahalifu ambao wanaweza kutumia hili pori kwa nia mbaya. Sisi TAWA tumeona kwamba hii ni sehemu mojawapo muhimu sana kwa ajili ya kukuza biashara zetu haswa ya utalii, maana ndiyo pori peke yake ambalo liko mjini Dar es Salaam. Yote mapori mengi yako nje ya Dar es Salaam. Mipango yetu hapa itakuwa ni kuleta aina ya utalii ambao utasaidia watu wa Dar es Salaam kuja kupata mahali pa kupumzika. Kuna utalii ambao tungetaka kufanya kwa kuleta baadhi ya wanyama. Kuna wanyama hapa, lakini kuna baadhi ya wanyama labda tuwalete ili tuweze kufanya watu waweze kuwaona wanyama wakati katika hali ya kawaida ya porini ilivyo. Lakini vile vile kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya kama vile kufanya camping, kama vile kufanya utalii wa baiskeli kama mlivyopita hapa na watu waweza kuona. Tutaleta baiskeli zile za milima, kupanda milima, inaitwa mountain bikes. Na tunafikiria vile vile kukuza utalii wa michezo kama vile mbio za marathon. Na tukiweza kutengeneza miundombinu hapa ikawa ya kutosha, tutafanya utalii wa aina nyingine ambao haujapata kupatikana hapa. Tunafikiria kufanya utalii mpya kabisa kama vile wa kuwa na kamba au daraja la kamba ambalo linaweza kuvuka. Kwa mfano kama hapa, unaweza mkavuka kutoka hapa mpaka kwenda ng'ambo kule juu ya kamba wakati unaangalia mandhari ya chini, lakini ni kamba ambazo ni salama. Unaweza vile vile kufanya utalii wa kutengeneza eneo ambalo tunaweza tukaweka historia ya binadamu. Kwa kutumia pori hili, unakuja unakuta jinsi binadamu alivyoanza kama wanavyoeleza wataalamu wetu wa science. Kwa hiyo kila unapopita pori kidogo unakuta kitu kingine, ukipita pori mpaka mwishowe unakuta binadamu ambaye amesimama kabisa. Kwa hiyo hiyo iko sehemu nyingi, iko South Africa, na sisi tunafikiria kwa hapa Dar es Salaam kwa sababu ni maeneo ambayo yana watu wengi, wana wakazi wengi, kuna watu zaidi ya milioni 5. Hili ni eneo pekee ambalo liko karibu na ndani ya Dar es Salaam watu wanavyoweza kuja kupumzika na pia kufanya camping, kuja kufanya camping. Tunataka vijana waweze kujifunza kufanya camping na kuja kukaa maeneo kama haya na kuona kutoka kwenye jango ya majumba waje kwenye jango ya miti. Kwa ujumla, nimetaka kufanya hii ziara kwa sababu ya kuona fursa ambazo zipo, fursa ambazo TAWA inazo katika kukuza utalii hapa Tanzania. Na tunataka pia kuunganisha utalii kati ya ile sehemu ya kale kule Kunduchi. Mtalii anaweza kuja Kunduchi akaja mpaka hapa. Tukumbuke kuna watalii wengine watakuwa wanakuja kwa meli hivi karibuni, wengine watakuwa wanakuja kwa train. Kwa muda mrefu amekaa ndani ya train au kwa muda mrefu amekaa ndani ya meli. Kwa hiyo akija akianza kuona sehemu za historia yetu ya kale na kuja kumalizia hapa kutembelea kivutio hiki, nadhani tutaweza kumfanya huyu mtalii aliyekuja Dar es Salaam kupata fursa ya kuiona Tanzania vizuri zaidi.